Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Muda huu ndiyo tayari wako kwenye sakaratil maut, lakini na wengine tayari wanangojiwa asubuhi ifike ili wapelekwe katika nyumba zetu ambazo kila mmoja ataelekea katika nyumba hiyo. Watukufu wa Kiislamu, ama maudhui yetu insha Allah tutazungumziana na asbabul falah, sababu za kufaulu ndugu zangu Waislamu hapa duniani na huko kesho akhera tutakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sababu tukizifanya sababu hizo zitapelekea tuweze kufaulu, tuweze kupata mafanikio, lakini bila ya kufuata sababu hizo alizotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi tujue ndugu zangu Waislamu, hakuna mafanikio. Wal asbabu al-aflahi kathira, na sababu za kufaulu ni nyingi, walakin saadhkuru ba'daha insha Allah, lakini nitataja baadhi yake akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa hizo sababu za kufaulu enyi watukufu wa Islam, taqwa Allah fi sirri wa alania, ni kumwogopa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa peke yako na hata ikiwa uko mbele ya watu. Hii ndiyo ni miongoni mwa sababu za kufaulu, kumcha Allah, kumwogopa Allah. Endapo watu hawatakuwa tayari kushikamana na jambo la kumcha Allah, kushikamana na jambo la kumwogopa Allah, ni sababu ya kutokufaulu. Na ndio maana leo ndugu zangu Waislamu, maasi yamekithiri katika miji yetu kwa sababu takwa ya kumwogopa Allah, ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala tumeiondoa, isipokuwa wachache. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema mcheni Allah ili mupate kufaulu. Kumbe ili miongoni mwa kufaulu ni kumwogopa Allah. Yaumu minal ayyam, siku miongoni mwa siku, ndugu zangu Waislamu, wenzetu wameshikamana na takwa, na ndiyo maana wakapata radhi za Allah, na ndiyo maana wakapata mafanikio, kwa sababu walishikamana na swala zima la kumwogopa Allah. Kuna siku, kuna mama mmoja alishikwa ni shida miongoni mwa shida za duniani, matatizo miongoni mwa matatizo ya kidunia. Akaenda kwa mtu yule ambaye Allah kanamjalia uwezo ili aweze kumsaidia, kwa sababu wewe Muislamu, atakapokujia ndugu yako Muislamu ana shida ukamtatulia, Mtume anasema man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, yoyote atakayemsitiri Muislamu mwenzake Allah atamsitiri siku ya Kiyama. Sasa huyu mama akaona ende kwa yule bwana ili amsaidie atatue shida yake. Mama yule akaenda akamwelezea yule bwana ya kwamba nina shida, naomba uweze kunisaidia kunitatulia ile shida nilionayo, hali ya maisha imekuwa ni ngumu kwangu. Yule bwana akamwambia sawa, nitakusaidia, lakini na mimi nahitaji unisaidie. Ndugu zangu Waislamu, anachotaka yule asaidiwe mwanamume, na yeye anataka wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia huyu mama, kwa sababu alikuwa na takwa, ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza kukataa, akamwambia hivyo mimi sitaweza kufanya. Akarudi mama yule, hali ikawa ni mzito, hali ilikuwa ni ilizidi tena, akaona ende tena akamuombe msaada. Baada ya kumwendea tena akamwambia ni vile vile lazima na mimi unisaidie. Yule mama alipoona hali ishakuwa mzito, akamwambia sawa, nimekubali. Lakini katika moyo wake bado hajakubali, moyo wake bado anamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Walipofikia sehemu washaingia ndani ya nyumba, yule mama akamwambia yule mzee, yule bwana, funga milango, milango ifunge. Yule bwana akasema milango yote nimeshaifunga. Akamwambia bado kuna mlango mmoja hujaufunga. Akamwambia bado kuna mlango mmoja hujaufunga, nahitaji kwanza mlango huo ufunge. Ukiufunga huo ndio tutaweza kufanya.
Akamwambia ni mlango upi huo? Akamwambia babullah, ni mlango wa Allah, Allah anatuona. Ittaqillah, akamwambia mche Allah, muogope Allah, wala usivae pete ambayo si yako. Angalia ndugu zangu Waislamu, takwa Allah ni sababu ya kufaulu. Angalia, kwa sababu katika moyo wake yule mama ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah basi alimbadilisha yule mtu kutokana na yule msimamo ya yule mama, kwa sababu alikuwa na mhofu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah kambadilisha moyo wa yule bwana. Yule bwana tayari akaanza kumsaidia pasi na kufanya vitendo vibaya. Ndio maana Allah akasema wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Allah ili mupate kufaulu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau an ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa, lau watu wa kijiji wangeliamini wakamcha Allah wakamwamini Allah kisha wakamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tungelifungua juu yao baraka kutoka mbinguni. Ndugu zangu Waislamu, angalia hali ya leo katika maisha yetu, tangu utoto wetu mpaka sasa hivi tulipo, tunasikia maisha magumu, maisha magumu. Sababu yake nini ndugu zangu Waislamu? Kuondoka kwake ni lazima tumwogopeni Allah, tumcheni Allah. Angalia maasi leo tunayofanya, hatumuhofu Allah, hatuogopi Allah. Ni bora adhabu tunazoziona tunaziogopa, lakini hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala imeondoka. Ikiwa ndugu zangu Waislamu hakuna takwa, basi tujiandae, hakuna mafanikio. Lakini tutakapomcha Allah tukamwogopa Allah, ndio tutakapopata mafanikio hapa duniani na huko kesho akhera. Ama sababu nyingine ndugu zangu Waislamu, sababu ya kufaulu, alkhushu'i fi swala, ni kuwa na unyenyekevu ndani ya ibada ya swala. Tujiulizeni ndugu zangu Waislamu, tunapokuja kuswali, tunaposimama mbele ya Allah, je, vipi tunakuwa na unyenyekevu? Leo angalia, inaweza kutokea tumeshasimama mbele ya swala, tumeshasimama kwenye swala, imamu anafunga takbirat ihrami, Allahu akbar, tuna simu hizi, masimu yanalia miziki, imamu anakwenda kwenye rukuu, nyimbo inalia, nimeinama nimeokota kidude. Subhanallah, majimbo yanalia ndani ya msikiti, tuko katika ibada ya swala. Kweli hapo unyenyekevu utapatikana? Tumesimama kwenye swala, mawazo yote, mambo yote yote tuliona kidunia ndiyo pale yanakuja sasa, tunakuwa nayo. Inawezekana mtu ukamuuliza katika hizi swala ambazo za jahara ambazo zinadhihirishwa, imamu amesoma sura gani? Hata kuijua haijui. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yote tumeyakabili pale. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini katika swala hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema vipi? Qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah anasema kwa hakika wameshafaulu waumini. Ni wapi hawa ambao washafaulu? Ni wale ambao katika swala zao, ndani ya swala zao wana unyenyekevu, wananyenyekea, wanajua wamesimama mbele ya nani, wanazungumza na nani. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala akasema tayari wameshafaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Tufahamu hii swala siku ya mwanzo ndio itakayokuwa inahesabiwa. Sasa tukiswali, tukija tukisimama hapa, mawazo yetu basi tuweke nchi, tujitahidini, kwa sababu lazima Ibilisi anaingiza kila jitihadi, ni lazima tuweze kumsahau Allah ili tuweze kuingia katika ibada nyingine, mambo mengine, ile swala tunakuwa hatunayo. Ndugu zangu Waislamu, hapa tujitahidini. Hapa wengi tumefeli ndugu zangu Waislamu, ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia mtume wake kwenda mbinguni, akamfaradhishia kuna kukabidhiwa ibada hii. Leo ndio ibada ambayo tunaidharau, tunakuja na mafulana yana miremberembo mbalimbali, tunaidharau. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya swala ni miongoni mwa sababu za kufaulu. Ama sababu nyingine ndugu zangu Waislamu, sababu ya kufaulu nyingine, dhikrullah kathira, Ni kumtaja Allah, ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Leo angalieni vijana, baadhi ya vijana tunavyoimba majimbo, hatuna muda wa kumtaja Allah, hatuna wakati wa kumtaja Allah. Kila saa mtu anaimba ama anasikiliza nyimbo. Jihesabu wewe mwenyewe nafsi yako kuanzia tangu asubuhi mpaka imeingie jioni. Je, umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah kwa wingi ili mupate kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah anasema wanaume wanaomtaja Allah kwa wingi na wanawake wanaomtaja Allah kwa wingi, Allah amewaandalia msamaha. Allahu akbar! Wanaomtaja Allah, wanamkumbuka Mola wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia msamaha. Halafu wa ajran adhima, na ujira ulio mkubwa ambayo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa dhikri Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kalimatani, kalimatani, maneno mawili, thaqilatani fil mizani, ni mazito sana katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khafifatani ala lisani, ukiyatamka kwenye ulimi ni mahafifu, ni mepesi, lakini habibatani ila rahman, maneno hayo yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hivi ndio ulimi wa Muislamu uwe unamtaja Allah, iwe uko ulimi wako iwe unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, unamtaja Allah, unamkumbuka Allah. Mtume anasema mathalu alladhi yadhkur rabbahu walladhi lam yadhkur rabbahu mathalu alhayy walmayit, mtu yule ambaye mfano wa yule ambaye anemkumbuka Mola wake, anemtaja Mola wake, basi ni mfano wa mtu aliye hai, na yule ambaye hamtaji Mola wake, hamkumbuki Mola wake, ni mfano huyo wa maiti. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sababu nyingine, ndugu zangu Waislamu, ya kufaulu at-tauba ni kutubia. Wahia, na hiyo tauba, arrujuu ila Allah, ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bil istighfar, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Tunapofanya makosa tusiwe tunafurahia kwa makosa tuliyoyafanya. Leo wangapi utawakutia baadhi ya vijana au baadhi ya wazee wanasema, ah, ingelikuwa ni ule wakati wangu, lakini wakati umeshanipita. Subhanallah, wewe unafurahia kwa makosa uliyoyafanya, bali unatakana ufanye msamaha wa Allah, kumwomba Allah msamaha bil istighfar wanadami ala dhambi, ujute kutokana na ile dhambi uliyoifanya. Kwa nini mimi nimeifanya dhambi hii? Sio tayari unafurahia kwa dhambi uliyoifanya. Mtume anasema yoyote anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, man adhnaba, yoyote mwenye kufanya dhambi, wa huwa yadhaku, na ilhali anafurahi na ilhali anacheka, dakhala an-nara wa huwa yabki, atakuja kuingia katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama hali ya kuwa analia. Sasa ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu za kufaulu at-tauba ni kutubia kwa Allah, wahiya arrujuu ila Allah, ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bil istighfari, kwa kumwomba Allah msamaha, kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kama walivyokuwa wenzetu. Mmoja miongoni mwa waja wa Allah aliwajalia alikuwa akisema na nafsi yake akiambia, ya nafsi tubi fa inna nafs, ya nafsi tubi fa innal mauta kad hana. Anaiambia nafsi yake, ya nafsi tubi Fa innal mauta kad hana wa asil hawa fa innal hawa ma zala fatana. Anaishika nafsi yake, anaiambia nafsi yake kabla hajarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaambia ewe nafsi, rudi kwa Allah, rejea kwa Allah kwa kumuomba Allah msamaha. Wenzetu wanalia, wanatoa machozi, wanadondosha machozi kwa ajili ya Allah. Lakini ndugu zangu Waislamu, wengi sisi tunatoa machozi kwa ajili ya mambo mengine. Tumepoteza mambo ya kidunia, ndio tunatoa machozi, tunahuzunika. Lakini kuwa na hofu, yani yale madhambi tuliyofanya kumlilia Allah, isipokuwa ni watu wachache aliowarehemu Allah. Allah anasema watubu ila Allahi jamia, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni nyote enyi waumini ili mupate kufaulu. Kumbe miongoni mwa kufaulu ndugu zangu Waislamu ni kutubia kwa makosa yetu. Kila mmoja ana makosa, basi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yakbalu taubatal abdi ma lam yugharghar. Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali tauba ya mja wake madam roho haijafikia koni. Allah bado anaikubali tauba madam roho yako haijafikia koni. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema Allah anaikubali tauba ya mja wake mazal jua halijatokea upande wake wa mashariki, upande wake wa magharibi. Ikitokea jua likitokea upande wake wa magharibi, basi hapo mlango wa tauba umefungwa. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakaporejea kwa Allah kumuomba msamaha, ndiyo mafanikio yatakapokuja. Lakini bila ya kumuomba Allah msamaha, ikawa tayari hatujali kwa dhambi tunazozifanya, basi Allah atatuadhibu kwa makosa yetu. Makosa tunayoyafanya ndiyo ni sababu yako haya mambo ambayo yanatokea. Lakini tutakaporudi kwa Allah, kurejea kwa Allah, basi ni sababu ndugu zangu Waislamu kupata mafanikio. Angalia, siku moja Nabii Musa alitoka kwenda kuswali swala ya kuomba mvua. Alipofika wakafanya ibada, wakamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah hakujibu. Ikabidi Nabii Musa azungumze na Allah, amuulize Allah, ya Rabbi, tumekuomba lakini ya Rabbi, mbona ya Rabbi hujatujibu? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia mtume wake, akamwambia, ewe Musa, katika hao watu wako ulionao, miongoni mwao muna mtu bado ananiasi, bado hajarudi kwangu, bado hajatubia. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, yani tauba ndiyo mafanikio, na kutoacha tauba ni miongoni mwa kutopata mafanikio. Angalia, Nabii Musa anaambiwa katika hilo kundi lako muna mtu bado ananiasi, ni sababu ya kuzuiwa. Nabii Musa ikabidi awaelekee watu, akawaambia yule ambaye bado hajarudi kwa Allah, bado ana maasi, yeye moyo wake umekuwa ni mgumu, basi twaomba ajitenge, atoke katika kundi letu hili. Lakini Nabii Musa hakuona mtu yote aliyotoka. Ikabidi Nabii Musa wamuombe tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda ule ule Allah akateremsha mvua. Allahu akbar. Ikabidi Nabii Musa amuulize tena Allah, ya Rabbi, mara mwanzo tumekuomba ya Rabbi hukutunyeshea, ukasema kuna mtu bado ana maasi, anakuasi wewe, hajataka kurejea kwako, lakini nikazungumza wala hakutoka mtu huyo, lakini sasa hivi tumekuomba umetupa ya Rabbi. Kwa nini ya Rabbi? Allah akamjibu mtume wake akamwambia, innahu kad taba taubatan, kwa hakika mtu huyo ametubia tena toba iliyo ya kweli.
Amekushatubia kwangu kisiri ye mwenyewe, akakaa pasi mtu kumjua ni nani, akarudi kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, huyo mtu anayezungumzwa ya Rabbi ni mimi. Ya Rabbi, huyo mtu unayemzungumza ni mimi ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi unisamehe. Angalia, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya mtu kujua, basi tayari Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya kuwaonyeshelezea, ni sababu ya kupata mafanikio. Nabii Musa akaomba kwa Allah akasema, ya Rabbi, nahitaji mtu huyo nimjue, kwa sababu anaonekana ni mtu mcha Mungu sana. Allah akamwambia, vipi mja wangu alirudi kwangu kisiri, leo nidhihirishe. Ndugu zangu Waislamu, tauba ni miongoni mwa kupata mafanikio. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ati marra. Mtume anasema, enyi watu, tubieni kwa Allah na mumuombe Allah msamaha, kwani hakika mimi natubia kwake yeye kwa siku mara 100, ama katika riwaya nyingine ikaja mara 70. Angalia, mtume wa Allah anatubia kila siku mara 100 au mara 70 kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi akataka tutubie kwa Allah, tumuombe Allah msamaha ili tuweze kupata mafanikio. Ndugu zangu Waislamu, ama jambo jingine ndugu zangu Waislamu, mafanikio al-ijtinabul arba, kujiepusha na mambo manne, allati, mambo ambayo kad dhakara Allahu ta'ala fi kitabihi alkarim, Allah ameyataja ndani ya kitabu chake kitukufu, fi surati al-Maida, ndani ya surati al-Maida pale haithu qala Allahu ta'ala, pale Allah aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansab, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah anasema hakika si vinginevyo pombe, ulevi huu na kamari na kuabudia asiyokuwa Allah, kumuomba asiyekuwa Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah, kupeleka mahitaji yako asiyekuwa Allah na kutizamia, ambayo leo haya ndugu zangu Waislamu, wengi Waislamu tunayafanya kwenda kutizamia, kupiga ramli. Leo tunakuja kuswali, lakini Waislamu tunamshirikisha Allah, tunakuja kupiga ramli. Mtume anasema man ata kahinan au arafa, yoyote atakayekwenda kwa makuhani waganga hawa au mpiga ramli, akenda kutizamia, anataka kujua mambo yake. Angalia, Mtume anasema fasalahu shay'un, akamuuliza kitu, mambo yangu yamekuwa ni mazito, yamekuwa yani ni magumu, hebu niambie. Anakwambia kuna jirani yako ndo alikufanyia, kuna baba yako mdogo ndo alikufanyia. Baada ya kukwambia vile, lakini wewe usimswadikishe ukasema ami yangu hawezi kunifanyia, shangazi yangu hawezi kunifanyia hata kidogo, kwa vile anavyonipenda. Basi kitendo kile tu, Mtume asema lam tukbal salatuhu 40 yauma, swala zako kwa muda wa siku 40 hazikubaliwi. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati hapa tunakuja kuswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siku 40 swala zako hamna kitu. Haya, je, ukija ukifa ndugu zangu Waislamu, ikiwa siku hiyo ambayo hujamswadikisha siku 40, tena zile swala ambazo utaziswali kwa kikamilifu, hizo ambazo hamna kitu. Je, ukimswadikisha Mtume anasema vipi? Man atakahinan au arafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yoyote atakayekwenda kwa makuhani au mpiga ramli Akamswadikisha kwa yale atakayomwambia. Ni jirani yako, shangazi yako, baba yako mdogo ndio kakuonea choyo, yote haya. Kasema ni kweli, kwa sababu kuna siku nilimuona hivi kainama. Yani tayari ukaivuta ile picha yote. Basi angalia hasara yake. Mtume anasema umekufuru yale yote aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, haya ikiwa kweli we kushakufuru Qur'ani yote hamna kitu, we itakuwa ni nani ndugu yangu Muislamu? Haya ni mambo ya jamii yanafanyika ndugu zangu Waislamu, na ndio maana tunasema sisi ni Waislamu, ni waumini, lakini bado Allah anasema alif lam mim ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah anasema hivi watu wanadhani, alif lam mim, alif lam mim ahasiba nnas, hivi wanadhani watu waseme tumeamini, tuwaislamu, tuwaumini, pasi na kupewa mitihani. Ndugu zangu Waislamu, tutapewa mitihani. Angalia Nabii Ayubu alipewa mitihani mizito mizito mikubwa, mpaka watu wa kijiji kile wakamwambia yule mke wake ondoa, muondoe mume wako, ondoa mzoga wako, yani harufu imekuwa ni kubwa. Lakini Ayubu alistahamil. Nabii Ayubu alistahamil, alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunapopatwa ni matatizo, basi tumuelekeni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal khamru wal maisir wal answab wal azlam rijsu min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah kayataja mambo manne. Ulevi ambao leo ndugu zangu Waislamu umekithiri, kila sehemu kenda sasa hivi zinapikwa. Vijana wadogo wadogo maskini utawakutia, ndio ambao tunasema taifa la kesho maskini. Vijana utawakuta ukienda kwetu pale Ole, ikifika saa 4 utaona watu wanaelekea Messi, mabodaboda hayo wanachukua na wanakwenda huko. Ndugu zangu Waislamu, leo vibanda vibanda unaokuta vinajengwa, watu humo wanafanya wenye wao. Sasa Allah akasema haya yote na kamari na mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah kesho kutwa Allah akituafikisha unakuja. Leo watu wameshajipanga mambo ya makarata haya, muda wao wanaopoteza kwenye makamari, hawawapotezi katika kumtumikia Allah, katika kukaa darasani, kuisoma dini yao, kuisoma ibada zao. Kama alivyosema mwalimu wangu hapa, utafuta ilmu, utakwenda msikitini, ni watu maskini, ni wale wazee wazee tena wachache, lakini vijana hao wengi huwakuti. Tunaoswali ni wengi, lakini toka nje kuni wengi, ndugu zangu Waislamu. Na ndio maana hapo baadaye inafikia tunafanya mambo ambayo yashatoka nje na Uislamu, tunajikuta ni Waislamu, kumbe vile tayari tumeshatoka katika Uislamu bila ya kujijua. Sasa Allah akasema hakika si vinginevyo kama pombe na kamari na kumwabudia asiyekuwa Allah, kumuomba, kumtegemea. Leo katika nyumba zetu kuna mahirizi, kuna maduka leo Waislamu, maduka ya Waislamu tumefunga karatasi zile. Enyi ndugu zangu Waislamu, zile ni za nini? Kweli hapa ndiyo Uislamu ulivyosema? Ati tayari ikipepeuka ndio inaleta wateja, halafu ndio tayari inaepusha nini? Mahasidi. Subhanallah, watu wametundika. Wal azlam, na kupiga hiyo ramli. Rijisun, Allah anasema huo ni uchafu. Hayo yote ndugu zangu Waislamu ni machafu. Allah anasema, Allah akatoa amri akasema fajitanibuhu, akasema rijisun, huo ni uchafu, min amali shaitani, ni katika matendo ya shaitani. Subhanallah, kumbe haya ni katika matendo ya nani?
Ya shaitani. Na kumbe wewe ukifanya, ndugu yangu Muislamu, itakuwa umeshafanya matendo ya kinani? Itakuwa tumeshafanya matendo ya shaitani, itakuwa tumeshamfanya huyu ni rafiki yetu, wakati Allah anasema huyu ni adui kwetu sisi, tumfanye kuwa adui na sisi. Innama yadu hizbahu, hakika si vinginevyo shaitani analiita kundi lake wawe katika watu wa motoni. Shaitani kila siku ile analingania. Sasa Allah anasema rijisun, huo ni uchafu, min amali shaitani, ni katika matendo ya shaitani, ni katika amali za shaitani. Allah akasema fajitanibuhu, jiepusheni nayo, jiepusheni navyo vitu hivyo, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, jengine miongoni mwa kufaulu ni hili lililotukusanya hapa, al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Hili ni miongoni mwa sababu ya kufaulu, al-amru bil ma'ruf, amri ya kuamrishana mema na kukataza yaliyo maovu ni sababu, ndugu zangu Waislamu, kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah anasema liwepo kati yenu Waislamu kundi ambalo litalingania mambo ya kheri na litaamrisha mema na kukataza yaliyo maovu. Ndugu zangu Waislamu, maovu sasa hivi yamekithiri. Leo matendo ya kiliwatwi, wanaume kwa wanaume, vijana wadogo wadogo wanaingiliana, pasi Waislamu kukaa kuweza kukatazana suala hili, basi tujue adhabu ikija itatuenea sote. Leo katika kila kijiji, angalieni ndugu zangu Waislamu, vitendo hivi vya kiliwatwi vilivyokithiri. Leo pale nyumbani ole kuna watu maalum anakuja kukupa bodaboda, halafu tayari anakwenda ili umfanye vitendo hivi, bila ya Waislamu kukaa ya kukataza. Basi ndugu zangu Waislamu, hakuna mafanikio. Hasa liwepo kati yenu, Allah sema kundi ambalo litalingania na mambo ya kheri, mambo ya kheri na kuamrishana mema na kukatazana yaliyo maovu, na watakaofanya hivyo hao ndio watakaofaulu. Yani watakaofanya mambo ya kheri wakaamrishana katika mambo ya kheri ili watu waende, na mambo ya shari watu wayaache, basi hawa ndio watakaofaulu, ndio kwenye mafanikio. Lakini bila ya hivyo ikawa watu hawana, basi itakuwa hakuna mafanikio. Na ndio maana wenzetu wa Mtambwe Nyali wakaiweka suala hili leo ambalo tupo hapa tumekusanyika, al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Qul, sema ay Muhammad, ay qul ayuha rasul liman tad'u, sema ewe mtume kwa hao unawalingania, hadhihi sabili ay hadhihi tariqi allati ad'u an-nasa ilaiha, waambie hii ndio njia yangu na waita watu katika njia hiyo. Ala basira ay ala hujjatin wadhiha, juu ya hoja zilizo wazi kabisa. Ana wa manittaba'ani, kazi hii Allah na mtume anasema, anaambiwa aseme ana, mimi Muhammad, wa manittaba'ani, na wanaonifuata. Wa subhanallah, Na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ana minal mushrikin, ay walastu minal mushrikina billah, bal ana minal muwahhidina lahu subhanahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wama ana minal mushrikin, wala mimi si katika washirikina, ai walastu minal mushrikina billah, wala mimi si katika wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bal ana minal muwahhidina lahu subhana, bali mimi ni katika miongoni mwa wanaompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hayo machache namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.